Bahati mbaya sana Waafrika these days kuna neno wanajaribu kuna phrase inatumika, mind games. Unajua mind games sawa, zinaweza zikawepo na huwa zipo hata kwenye masumbwi, kwenye kikapu, lakini sio kipaumbele na wala sio kitu cha msingi. Yani mind games, ukianza orodha yako kwamba bwana, sasa sisi tuna kampeni tunataka kwenda kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho. Jambo la kwanza, tuwe na kocha mzuri, usajili tumefanya, tusiwe na matatizo kwenye kambi. Alafu sasa mind games ndio inaweza ikawa jambo la nne. Lakini mind games, yani mechi inaanza pale pale, yani mechi ndio inaanza, nyinyi mnaanza na mind games. Inakuonyesha mahali ambako labda vipaumbele vya watu kama taasisi vilivyo. Unajua kuna wakati mimi huwa nasema kwamba Watanzania tutendee haki mpira, kwa sababu ili timu ya mpira iweze kufanikiwa kuna vitu ambavyo vinatakiwa viweke sawa. Yaani kuna vitu ambavyo wewe kama kiongozi lazima viwe vipaumbele. Kwa mfano, inawezekanaje, na huu ni mfano tu, isieleweke labda kama natoa taarifa, even though inaweza ikawa coincidence kwamba hiki ninachokisema kikawa kinafanana.
Ni mfano tu.
Inawezekana kwa mfano kipa namba moja wa Simba labda, nyinyi mnasema mna safari yenu ya kutaka kwenda kwenye nusu fainali ya kombe la CAF, lakini mkataba wake umebakiza miezi mitatu.
Aishi Manula.
You people are not serious. Kwa sababu ndani ya hiyo miezi mitatu mtu anaweza kaongea na klabu nyingine na akawa hajavunja kanuni. Sawa, nyinyi mkija kugundua mnaweza mkasema anauza matokeo, lakini yeye kama mchezaji amefanya hivyo kwa sababu nyinyi hamkufanya kitu. Sasa sometimes kuna vitu vinakuwa overlooked, unajua. Na narudia tena, sijatoa taarifa kuhusu Aishi, ni mfano tu, lakini inawezekana
Jeff, mbona una wasiwasi? Kwenye orodha ya ngoja Jeff, kwenye orodha ya wachezaji wa Simba ambao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa huu msimu na hatujapata taarifa mpya kwamba wameongeza mikataba, Aishi Manula yumo.
Za kwamba wataongeza.
yumo coincidence basi.
Yes, kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Kwa mfano
Kwa hivyo
Aishi yumo.
wako ni mfano hai, ni mfano hai.
na kutolea mfano kwamba wakati mwingine hata what happens kwenye contracts za wachezaji ni jambo ambalo linaweza kuaffect performance zao. Sasa nyinyi mnafanya mind games, alafu kuna jambo la msingi, kwa sababu there's no way wewe katika mipango yako ya msimu kipa wako namba moja mkataba wake unakwenda kumalizika and you're comfortable. That means kwamba huyu mtu anaweza akawa na option ya kutokuwa kwenye timu yako msimu ujao, lakini hoja iliyoko hapa ni adhabu ambayo Simba wamepewa, ni adhabu ambayo wamestahili, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna mtu yeyote kwenye klabu yao ambaye ametoka kufafanua kwamba walifanya vile kwa nini, kwamba labda kulikuwa na baridi, kwa sababu sawa tunajua Afrika Kusini kuna baridi, lakini labda njia ya kupata joto isingekuwa ile ambayo waliamua.
I mean, yes. Wao waliitumia, yes.
Kwa hivyo unashindwa kuelewa kwa nini walifanya vile. Even though kuna watu wengine watakwambia kwamba oh, hata Afrika Kusini wenyewe wana imani za kishirikina, haiwezi kujustify kwa nini Simba walifanya vile.
Sawa.
Na mbaya zaidi ni kwamba watu wanashawishika kutumia hili neno ushirikina kwa sababu you guys have not offered an explanation ambayo inaingia akilini kwamba ule moto uliwashwa na nini.
Kwa nini waliwasha moto? Sawa.
Na Jeff pamoja na Latifa, watu wanajaribu kupunguza ukali wa maneno kwamba kusema Simba amepigwa faini kwa sababu amewasha moto. Issue sio kuwasha moto, vitendo vinavyoashiria ushirikina,
Ushiriki au vitendo
Make moto uwanjani unafanya nini?
matambiko, sio issue ya kuwasha. Unajua ukisema ulozi, unajua uchawi, matambiko ndio vitu ambavyo Simba amefanya.
vinavyoashiria ulozi.
Kwa hiyo watu wanasema kwamba Simba amewasha moto.
Amewasha moto. Kwa nini uwashe moto uwanjani?
Simba hakuwasha moto. Yaani uwanjani, uwanja haupo kwa ajili ya watu kwenda kuwasha moto.
Kuwasha moto.
Simba amefanya vitendo vinavyoashiria ushirikina, ndicho ambacho Simba amekuwa punished.
Masuala ya kishirikina.
Simba wana safari ndefu sana. Pamoja na kuwa hii season wanaweza wakaenda kupoteza ubingwa. Possibility ipo. Wanaweza kwenda kupoteza ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, but to me kwenye misimu mitano hivi karibuni Simba itaendelea kubakia kuwa timu bora kutoka Tanzania. Sasa kuna issue moja tu ambayo Simba wanapaswa ku adjust. Huu ni wakati wa kuwekeza zaidi kwenye sayansi ya mpira wa miguu kuliko hiyo sayansi ambayo wameendelea kuitumikia.
Au sayansi ya moto.
Unasema ni mind games ambazo wanaenda kuzicheza, lakini unawashutumu pia na Orlando Pirates kwamba na wao walifanya hivyo walipokuja hapa Dar es Salaam. Leo hii tunazungumza mimi na wewe Latifa, Orlando Pirates wako finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Yeah.
Barani Afrika, yes.
Simba na target yao ya kwenda nusu finali wako hapa nyumbani.
Haikutimia.
Njia pekee ambayo iko clear kwao pengine ni kombe la shirikisho
Kombe la shirikisho
ya Azam Sports Federation Cup.
Federation.
Kwa hiyo ukisema ni mind games, then imesaidia nini?
kwa Simba kwa sababu wamefanya hivyo vitendo vya kishirikina pale uwanjani na baada ya hapo wameondoshwa kwenye mchezo.
Na
Kwa hiyo hakuna namna yoyote ile inaweza ikaweki. Simba warejee kwenye sayansi ya soka, wafanye uwekezaji mkubwa sana wa kitaalamu, wajikite kwenye misingi ya kisayansi. Haya mambo wakaendelea kurukaruka na hizi imani za kilozi, za kichawi, za kishirikina, they will take them nowhere.
Na sometimes,
Wataendelea kubakia hapa hapa walipo yani.
Hapo Jeff, msimu ujao kuna vilabu vinne ambavyo vinakwenda kushiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa timu mbili pamoja na kombe la shirikisho timu mbili.
yeah.
Kitu gani ambacho sasa hapo kinatakiwa kifanyike kuhakikisha mambo kama haya, mindset za kuwasha moto hazikwendi kutokea?
Unajua, ili ufanikiwe kutoa ubingwa wa Afrika, yaani kama ukichukua muda wako ukaenda kwenye Wikipedia ukaangalia timu 10 ambazo zimetoa ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, kuna baadhi ya vitu utaviona.
Na kombe la shirikisho.
Ukiziangalia hizo timu utagundua kwamba ndio timu ambazo zina bajeti kubwa, utagundua ndio timu ambazo zina makocha bora, utagundua ndio timu ambazo zinalipa wachezaji mishahara mikubwa,
Uwekezaji mzuri.
Infrastructure.
zina infrastructure, yani wamejipanga katika all areas za mchezo wa mpira wa miguu zinavyotakiwa. Sasa ukirudi ukiziangalia timu za Tanzania, jiulize swala la infrastructure la kwanza likoje? Lakini pia unaangalia budget, maana unajua umuhimu wa budget. Kuna wakati Oscar utakuwa unakumbuka TP Mazembe walikuwa wanapanda ndege za kawaida hizi, lakini walipokuwa wanazidi kupandisha profile yao wakaona okay, Ahli wana private jet, Zamalek wana private, na wao mmiliki wao yule anazo private jet, kwa hiyo wakazichata zile zilizo zinatumika kwa klabu. Kwa hivyo wameondoa yale makando kando ambayo wakati mwingine yanaweza yakaathiri performance na matokeo. Kwa hivyo it's a very simple thing, wakati mwingine ni kuangalia tu kwamba mimi kwenye maisha sometimes moja ya mambo mepesi kabisa ukiwa unataka kufanikiwa ni kuiga tabia ya mtu aliyefanikiwa. Sawa, unamwangalia Oscar hapa kafanikiwa, unamwangalia anaamka mapema, anafanya mambo yake kwa mpangilio, maybe anapendeza, maybe yani unaangalia package yake yote, na ukivifanya vile vyote kwa usahihi, maybe unaweza usifanikiwe kwa 100%, but utafika 60%, utafika 70%, and that kama ulikuwa kwenye level ya 30% ni mafanikio.
Kwa mpangilio. Timetable yake yote.
Sasa kwa klabu zetu mimi siku zote nawaona kama wanapigana vita ambayo ni kama hawaelekei kushinda, kwa sababu nikiziangalia hizi Ahli nani nani, tabia zao na ukubwa wao, nikiziangalia na klabu zetu ni vitu viwili tofauti.
Vitu vili tofauti, yes.
Yani hao kuna baadhi ya vitu lazima tukubali kupunguza kipaumbele chake, na kuna baadhi ya vitu lazima kwa mfano aina ya wachezaji ambao tunawatumia. Ligi yetu imeprove kwamba haiwezi kumsaidia mchezaji aidha kupandisha au kutunza kiwango kama alikuwa kwenye timu yake ya taifa akadumu kuendelea kuwepo katika hiyo timu ya taifa, which means kama kwenye timu yako unategemea nusu ya local players wa Kitanzania, that means mafanikio yatakuwa magumu, kwa sababu ukweli ni kwamba utengenezaji wetu wa wachezaji na ku maintain vipaji vyao na kuvidevelop maybe kutoka kwenye level ya chini kwenda kwenye level ya juu bado ni mdogo. Tunawategemea foreigners, na hao foreigners sasa jiulize, are they the same foreigners ambao Ahli, kwa mfano mtu kama Miquissone hapa aliondoka akiwa contender player of the season, sio?
Mzuri, yes.
Misri kule kila wiki Pitso Mosimane anajibu maswali ya waandishi wa habari kuhusu kiwango chake. Maybe ni kutokana na ubaguzi, lakini it's clear.
Lakini Jeff, kwa namna that thing is very very unfair kwa sababu ngoja twende pole pole.
Oh, it's fair, it's fair. I agree, I agree with you. I agree.
Tunazungumza Louis Miquissone ambaye alikuwa anacheza ligi kuu Tanzania bara.
Yeah.
Ligi ya Misri ikishuka sana huwa inakuwa second na Morocco, kwa sababu naona Morocco saizi kuna ripoti nilikuwa naisoma kwenye website moja inaonyesha ligi ya Morocco kama imeshuti imekwenda juu ikifuatiwa na ligi ya Misri. So it's either Misri ya kwanza au Morocco ya pili.
Au Morocco ya pili.
Ligi ya Tanzania inaonekana iko kwenye nafasi ya 13 barani Afrika. So katika hali ya kawaida tu nafasi ya 13 kwenye weight ya ligi dhidi ya nafasi ya kwanza kwenye ligi, utofauti utakuwepo.
Ya kwanza au ya pili.
Mkubwa.
Unapocheza Simba ambayo ndoto zake ni kwenda nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika au kombe la shirikisho, unazungumzia Ahli ambao ni mabingwa mara nyingi zaidi wa klabu bingwa barani Afrika kuliko timu nyingine yoyote, weight itatofautiana tu.
Timu nyingine yoyote, yes.
Ingawa tunao wachezaji ambao waliwahi kupita kwenye ligi yetu na wakaenda kuprove. Kwa mfano Mbwana Samatta alitoka hapa, sio? Amecheza African Lyon, baada ya hapo akaenda Simba, akaenda TP Mazembe, mengine yote ni historia. Simon Msuva hivi karibuni ametoka kwenye ligi ya kwetu, amecheza Young Africans pale kwa muda mrefu sana, amekwenda Morocco, ameperform, amefanya vizuri, kwa sababu utaona hata kwenye kutoka kwenye aina ya timu ambayo alikwenda na mahali ambako amesogea.
Morocco ameprove, yes.
Yuko Himid Mao ambaye alitoka nyumbani hapa hapa Tanzania kwenye ligi ya kwetu, akaenda Misri na ameendelea kuwa consistent kule na perform.
Ndio timu yake haishiriki michuano ya kimataifa.
Watoka kina Abdi Banda. Abdi Banda ametoka hapa Tanzania, amekwenda Afrika Kusini na watu wengi hawampi heshima ya kutosha. Ligi ya South Africa ni moja kati ya ligi zenye ushindani mkubwa. Amekwenda kule na amecheza karibu season 3. Kwa hiyo tunao wachezaji ambao misingi yao walipikwa hapa nyumbani wakaenda wakaperform, lakini lazima turudi pale pale kwenye drawing board. Sometimes kuhama kutoka ligi moja kwenda ligi nyingine, kutoka timu moja kwenda timu nyingine, effects huwa ni zaidi ya quality ya mchezaji.
Kwenda ligi nyingine.
Ndio maana kina Fernando Torres waliwahi kutoka Liverpool wakacross kwenda Chelsea, haijawahi kuwa kitu.
Kina Eden Hazard.
Eden Hazard anatoka Premier League anakwenda La Liga, haijawahi kuwa kitu. Kina Sanchez anatoka Arsenal anakwenda United, haijawahi kuwa kitu.
Hajawahi kuwa kitu.
So I think it's more than ubora wa ligi kudetermine performance ya
Yes.
No, moja
mchezaji akiswitch.
Sawa, sawa. Tuje
jambo manake unless labda kama tunatoka nje ya mada. Latifa aliuliza nini kifanyike ili klabu zetu zifanye vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Zifanye vizuri kwa msimu ujao. Yes.
Sasa Oscar, uko sahihi kwa hoja yako uliokuwa unaiongelea, lakini mind you, Msuva na Samatta tukimwongezea labda na Thomas Ulimwengu, manake uliowataja Himidi na Banda, they are out of the equation kwa sababu hawajawahi kushiriki mashindano ya Afrika wakiwa na klabu zao huko walikoenda. Kwa hivyo bado tuna kwa wachezaji wa Kitanzania kuisaidia timu ishinde. Ukiangalia timu kwa mfano ambazo zimeikwamisha safari ya Simba kwenye nusu fainali, TP Mazembe kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, Kaizer Chiefs ligi ya mabingwa na Orlando Pirates
Sawa.
Kombe la shirikisho.
Kwenye kombe la shirikisho.
kwenye kombe la shirikisho. Ukiziangalia hizi timu na aina ya wachezaji walionao na endeavors zao walikoishia kwenye yao mashindano, bado tunarudi pale pale kwamba aina ya wachezaji ambao timu zetu zinawasajili ni second tier vis-a-vis wale top tier ambao manake hata hizi timu ambazo zimeitoa Simba, mind you, hawakuchukua ubingwa in that particular season. TP Mazembe walipomtoa Simba, bingwa alikuwa Ahli. Wakati ambapo Kaizer amemtoa Simba, bingwa alikuwa Ahli, na sasa hivi Pirates amemtoa Simba. There's a very good chance Berkane ndio ana nafasi kubwa kwenye ile mechi kuliko Pirates. Sasa ukiziangalia hizi timu zote utagundua kwamba wanasajili the best players from Africa na sisi tunasajili ile tunasema the best on the rest. Na katika ushindi katika michezo hakuna shortcut nyingine zaidi ya kuwa na ubora kwenye bench la ufundi, ubora uwanjani na mengine yote yanayosupport.
Yanayosapoti. Sawa.